Serikali yetu ni sikivu, itatusikia katika hili. Tayari barua tumekushapeleka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na ni matumaini yangu kwamba Mheshimiwa Waziri Mwakyembe ambaye ni kwa kweli ni mwanamichezo mzuri na anapenda michezo, na mara nyingi nimemsikia akisema kwamba timu za taifa ni jukumu la serikali. Kwa hiyo sasa niwaombe sasa Watanzania, nimuombe Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya serikali asikie kilio chetu na kupitia hii basi afikishe ngazi za juu. Ninaamini kabisa Mheshimiwa Rais pia atasikia kilio chetu, naye ni mwanamichezo mzuri. Tumeona alitoa hela nyingi kwa ajili ya kuendesha mashindano ya AFCON hapa, lakini pia amesaidia timu yetu ya senior ya Taifa Stars ambayo imeweza nayo qualify. Nimwombe naye Mheshimiwa Rais kwa kweli, kwa heshima na taadhima, atusikie wana kikapu na atusaidie ili tuweze kupata hizi shilingi milioni 100 za kuweza kushiriki kwa timu zetu nne. Maana tunapeleka timu nne, mbili za vijana under 16 boys and girls na mbili za senior teams, men and women. Kwa hiyo ni timu nne na fedha hizi si nyingi sana. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Rais atasikia kilio chetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais atasikia kilio chetu. Sisi timu yetu ya kikapu ina wasichana under 16, ina wanawake wanakwenda kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Makamu wa Rais pia kama Mheshimiwa Samia Suluhu naye anasikia wito huu, aangalie namna ya kumobilize resources ili aweze kutusaidia ili wakina mama nao waweze kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Mara nyingi wakina mama wamekuwa wakisahaulika kwa kweli katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hii ni opportunity kwao kushiriki, kuonekana na kutengeneza fursa zaidi. Lakini pia nimuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mwanamichezo, Mheshimiwa Kassim Majaliwa naye kwa namna na connection alizonazo na kwa nafasi yake kama waziri mkuu anaweza pia akatusaidia hata kuomba kwa, nitumie nafasi pia kumuomba Mheshimiwa Spika Job Ndugai, naye ni mwanamichezo mzuri, nimekushamuona katika michezo mara kadhaa na amekushahamasisha sana wabunge kuchangia. Kwa nimuombe Mheshimiwa Spika sasa naye kupitia taarifa hii aweze kuona na kuitikia wito wetu, awahamasishe wabunge, hata wakituchangia posho ya siku moja moja si mbaya, tutapata hela naamini za kuanzia na vijana watatangulia wakati tunaendelea kutafuta hela nyingine huko. Kwa nimuombe Mheshimiwa Spika wa Bunge, Mheshimiwa Spika Job Ndugai na Naibu Spika Mheshimiwa Tulia ambaye naye ni mwanamichezo mzuri tu, nimekushamuona mara kadhaa, na ukizingatia naye ni mwanamama, basi aweze kuona umuhimu wa kusaidia timu zetu hizi zote za taifa ili ziweze kwenda kushiriki katika mashindano haya. Wahamasishwe na wabunge wengi. Wabunge wengi ni wanamichezo, wananisikia. Niwaombe sasa nao waone umuhimu wa kuitikia, wa kusikia wito huu na kuitikia. Maana si kusikia, tunakuitikia. Watuchangie kwa chochote walichonacho. Nimeomba posho angalau ya siku moja, wakituchangia si mbaya. Wakishindwa posho basi kiasi watakachoweza. Lakini tumekushaona mara kadhaa wakichangia watu pale kukataa kwenye posho zao. Kwa hiyo na sisi kama wana kikapu tunaomba watusikie kilio chetu, watuchangie kwa chochote watakachojaliwa. Maana hatuwapangi kiasi gani. Huu ni mchango, ni msaada. Hatupangi kiasi gani tuchangie. Sisi lengo letu ni kukusanya milioni 100 tuzipate. Timu yetu ya vijana kabla ya tarehe 8 hiyo imepata angalau milioni 30 za kuwawezesha kwenda Rwanda, na timu yetu ya senior team ambayo kabla ya tarehe 23 mwezi Juni nayo imepata si chini ya milioni 60 mpaka 70 za kuwezesha kwenda Uganda. Kwa hivyo wafanyabiashara wako wengi Tanzania, wanapenda michezo. Niwaombe sasa nao, na makampuni ni mengi yanapenda michezo. Niombe tukutumia fursa hii sasa tujitokeze, tuchangie. Sisi tumesema tukishindwa kupata tiketi za ndege tutaenda hata kwa mabasi. Makampuni ya mabasi yanayonisikiliza yajitokeze yaseme mimi nitatoa tiketi. Twende, yako magari yanakwenda Rwanda, yako magari yanakwenda Kampala. Yajitokeze. Makampuni ya mafuta yanaweza mwingine akajitokeza akatoa costa moja ya kubeba vijana, mwingine akasema nitatoa mafuta, si tumekwisha kwenda bwana. Mwingine akasema nitalipa posho. Kwa hiyo umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Mimi naomba Watanzania tushirikiane, na umoja ni ushindi. Twende tukashinde. Tunakwenda kushinda. Hatuwezi kumleta Hashim Thabiti tukashindwa kushinda katika zone 5 ili twende kuqualify. Tukishinda zone 5 tumequalify kwenda Africa Cup of Nations for the first time. Tanzania haijawahi kushinda, haijawahi kushiriki katika kombe la Afrika la kikapu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndio lengo letu. Na ndio maana tumeleta wachezaji, tumechagua wachezaji 7 ambao ni professional players from kutoka dunia nzima. Wako wanatumika kule, wanapata sifa, wanapata hela zao, lakini hawajawahi kuchezea timu ya taifa. Sasa sisi tumeliona hilo, tuwatumie. Nilimwona dadangu Mdachi, mkurugenzi mkuu wa TBC, amini wa TTB, ameenda kumvisha Mchezaji nyota wa soka Hashim Sabit, Samatta, Mbwana Samatta, ile nguo ya Kimasai kumtambua kama balozi. Mimi naomba sasa na siku Hashimu atakayokuja hapa, dadangu Devota Mdachi ukamvishe tena nguo hiyo Hashim Thabiti ili naye umtambue kama balozi anayewakilisha Tanzania. Amecheza Marekani misimu minne NBA, ameenda kucheza Japan na sasa hivi amerudi tena Marekani. Kwa hiyo ni balozi bado anaitangaza nchi yetu, tukamtambue. Lakini pia tunaomba TTB pia nao mtusaidie katika hili, kwa sababu tunatangaza utalii, tunaitangaza nchi yetu, tunatangaza utalii, tunaitangaza Tanzania. Na hata mkitoa jezi zile ambazo zina nembo ya vivutio vyetu, pia tutakuwa tumeitangaza nchi yetu. Vifaa vya michezo mkitoa, kwa sababu tunahitaji pia vifaa vya michezo, tunahitaji jezi, tunahitaji viatu, tunahitaji socks. Vyote hivi tukipata ambavyo vinaitangaza nchi yetu vitakuwa vimetusaidia. Ngorongoro Conservation Area, TANAPA na taasisi zote tunazungumza za utalii, makampuni hata yanayopeleka watalii mbalimbali huko nje, tunakwenda kuitangaza nchi yetu. Lakini makampuni yale yanayofanya biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati pia ni yaombe yatusaidie. Ziko mamlaka ya bandari, wateja wake wote ndio hawa ambao tunakwenda kukutana nao huko. Kwa mimi niombe tu tutumie fursa hii, makampuni mbalimbali yawe private yawe public, yote yatusaidie kuhakikisha tunasaidia vijana wetu wanapata fursa ya kushiriki mashindano haya. Sisi kama shirikisho la mpira wa kikapu wa Tanzania, inawezekana hatuhitaji cash kwa maana ya cash. Sisi tunahitaji facilitation. Kwa hiyo kama itajitokeza yeyote atakayejitokeza anasema mimi nitalipia nauli, akalipe moja kwa moja. Sisi atuletee tu ticket, si ndio? Ziwe za ndege, ziwe za basi. Akalipe moja kwa moja, atuletee tiketi 30 hizi za under 16, 30 hizi za senior teams. Sababu timu moja ina watu 30. Ukiondoa officials sasa. Kama timu moja wachezaji 15, 12 ndio wanakuwa kwenye roster, wengine ni wa akiba kwa sababu mwingine anaweza kaumia, unaweza uka change hapo roster. Sasa niseme tu kwamba unaweza ukaenda ukalipa ticket moja kwa moja, sisi ukatuletea tu zile ticket. Unaweza ukalipa participation fee ile inayohitajika kule, tutakwambia tu ni kiasi gani unalipa kwa shirikisho la mpira wa kikapu Rwanda kwa ajili ya under 16, au ukalipa kwa shirikisho la mpira wa kikapu Uganda kwa ajili ya senior teams. Sisi ukatuambia tu bwana, tumeshalipia hizi, kwa sababu sije mwingine anaweza akaona hapa TBF wanatafuta hela tu hapa za kwao, hapana, na kadhalika. Au posho tukakwambia ukalipa moja kwa moja wachezaji wahusika, usituletee sisi shirikisho. Tukakwambia tu ni kiasi fulani kimepangwa, basi walipe moja kwa moja ili kuhamasisha. Tiketi unaenda ukamkatia Shimu, tutasema Shimu umekatiwa na shirika fulani, si ndio? Tutamwambia Alpha umekatiwa na shirika fulani, tayari utakuwa umepata mileage, lakini pia siku mchezaji anaingia hapa tutakushirikisha katika hata kumpokea na kutambua, na dunia nzima ikajua ni fulani ndio katusaidia katika hili. Kwa si lazima utuletee sisi shirikisho, unaweza ukalipa moja kwa moja. Nimesema tuna mchezaji yuko Philippines anaitwa Jimmy Brown ambaye anacheza, ni professional player. Tuna mchezaji anaitwa Alpha Kisusi yuko Canada, ni professional player. Tuna mchezaji Hashim Thabit na Mudrikat Murshid wako Marekani. They are all professional players. We need to bring them to Tanzania waungane na wenzao kwenye kambi. Tuna wachezaji wanne wako Uganda pia ni professional players. Tuna mchezaji Dula ni senior player wa siku nyingi yuko Seychelles. Just go and, wewe nenda kalipe ile ticket kule, tuletee tu, tuambie tumeshalipia fulani, sisi tutakupa jina la mchezaji basi na siku gani anatakiwa afike hapa, iwe return ticket. Kwa sababu bila return ticket ina maana timu yake au agent hatamruhusu kuja hapa, sababu asije akaja hapa alafu akashindwa kurudi kuungana na timu yake. Kwa hiyo kwa ujumla maombi yangu kama rais wa shirikisho ni hayo, na hili ni ombi la wanakikapu wote. Wanataka kuona timu yao ya kikapu inashiriki mashindano, inashinda mashindano, lakini pia Watanzania tunataka kuona mwitikio katika kuisaidia timu hii.